Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama ninavyowaambia kila siku, wakati tunapopambana na wanaharakati, watu ambao ni wasomi, watu ambao wanaharakati mbalimbali, basi hupenda tuzungumze na wao ili tupate kuwafaidisha wale ambao wanahitaji faida zao. Najua ni wengi wakijua mahali kuna mashehe, mahali kuna madoktor, mahali kuna makadhi, basi hupenda kujua wamezungumza nini ili na wao wapate faida. Kwa hivyo na hapa au kwenye kongamano hili tuko na mwalimu wetu ambaye ni Dr. Mujahid. Kwa hivyo nitataka atuambie mawili matatu ili tupate kuwafaidisha hususan vijana wetu wale ambao wampenda wapate kusikia atazungumza nini inshallah.
Mashallah. Alhamdulillah, ili hii kongamano ni ya siku mbili, tulianza jana alhamdulillah, na leo inshallah tutamaliza. Ili kongamano limegawanyika mara mbili, siku mbili huwa ni za maustadh, makadhi, mashekhe, wasomi, na siku ya pili, siku mbili nyingine inakuwa ni ya maukhti, yani ili kusudi kuweka ile balance ya kuelimisha wake na waume kama wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulivyo, kwamba elimu ni faradhi kwa wanawake na wanaume. Na kwa hakika tulikuwa wahadhiri wengi, masuala mengi yamezungumziwa, masuala ya ardhi, masuala ya disputes, masuala ya mirathi na kadhalika. Lakini kusummarize, tulitengeneza strategy ya kwamba mtu yoyote atakaye kufanya jambo lolote na baadaye afaulu, lazima kwanza kuamua, kwa sababu decision making is power. Ukiweza kuamua kipi unataka kufanya na maisha yako na utakifanya vipi, basi kukifanya inakuwa rahisi. Tukafuatilisha na kwamba ni lazima kila jambo lataka bidii, usingoje mpaka watu wengine wakufanyia. Mambo ni kufanya wewe mwenyewe, alafu wengine wakutilie pondo tu ili zidi kusonga mbele. Lakini kama mwenyewe hukuamua na hutaki kufanya, basi hakuna mwingine atakayekuamulia na hakuna mwingine atakayekufanyia. Na mara nyingi kila kitu katika maisha yetu, wadogo na wakubwa, wanawake na wanaume, ni kuchagua. Ukisha kuchagua kile unachotaka, basi kukifanyia kazi, kukipata inakuwa rahisi. Na unapochagua, hakikisha kama lilo lililochagua ni jambo zuri, basi kuwa na dhamira nalo, yani kuwa na vision na nia yako iwe nzuri, ili kusudi lisonge mbele. Alafu tukasema pia ni muhimu sana kwamba hakuna jambo linalofanyika vizuri mpaka ulielewe. Kwa hivyo elimu ni kitu muhimu. Kwanza ni lazima tutafute elimu za aina tofauti tofauti ili mujtama uweze kujisimamia. Watu wafanye uamuzi kwa kutumia elimu, sio kufanya uamuzi kwa kutumia hawa na mapendekezo ama na mapendeleo ama kufurahisha watu wengine. Unafanya uamuzi kwa sababu una elimu ya lile jambo, na ni muhimu kufurahia pia wakati umefaulu katika jambo na kusonga mbele, na kuwa kila wakati ni wakati tofauti na mwingine. Kwa hivyo ni muhimu kuambatanisha hatua zako na mageuzi ya wakati. Usifanye mambo yaliyopitiwa na wakati, kwa sababu hayataleta natija wakati wa leo. Na kule unapofocus, energy yako ndipo inapokwenda. Where your focus goes, the energy will grow. Kwa hivyo ni muhimu kuwa na focus katika jambo lolote unalolifanya ili ulikamilishe lifike mpaka mwisho. Na mwisho tukasema kwamba ni lazima ukitaka kuwa mbele zaidi ya watu wengine, lazima hatua zako ziwe ndefu zaidi kuliko watu wengine. Lakini ukifanya yale wanaofanya kila mtu, na wewe unakuwa kama kila mtu. Lakini kama unataka kuwa mtu tofauti na mtu uliyesonga mbele zaidi ya watu wengine, basi zidisha ile hatua yako ili kusudi uwe mbele katika mambo yako yote. Na mwisho tukasema mambo yote hufanywa na Mungu, kwa hivyo tusichoke kuomba. Mwenye haja huwa hachoki kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuendelee kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tukifanya bidii inshallah tutafanikiwa inshallah.
Naam, daktari, jana nilikusikia ukizitaja zile F4 ambazo kwa mwanadamu azipenda.
Naam.
Freedom, famous, fear na finance.
Mashallah.
Labda waweza kuwafafanulia au kuwadokezea pia vijana wetu kule, maanake mimi zilinifurahisha, zilinipa faida na wao pia wapate faida kupitia F kama hizo.
Kama hizo. Wallahi tunasema kwamba maisha mara nyingi kwa mwanadamu yamejengwa katika F4. Okay, F4, F muhimu sana. F ya kwanza ni F ya kuwa wewe unajihisi una freedom.
Hukutawaliwa na mwanadamu mwingine wala humtegemei mwanadamu mwingine, pengine unamtegemea na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukihisi maisha yako una freedom ya kufanya uchaguzi wa vile watakokuyapeleka yale maisha yako, basi inakuwa rahisi kufanya ule uchaguzi. Lakini kama hauna freedom, umefungika, na kwa hivyo unapelekwa na watu wengine, hupelekwi na ile power ya akili yako. Kwa hivyo ni muhimu kuwa na juhudi katika kuwa mtu ambaye uko free. Na freedom mara nyingi inaletwa na elimu. Ukiwa na elimu unakuwa free kwa sababu wajua kutengeneza decisions zako, huulizi mtu, wewe waangalia vitabu vyako na vinakupa mwelekeo wa kuwa na uamuzi ambao utafuatana na maisha yako. Alifika sema F ya pili ni finances. Maanake moja katika ya utumwa uliobakia hivi sasa ni utumwa wa umaskini. Na utumwa wa maskini ni kwamba wewe hujitoshelezi, ni lazima utegemee watu wengine. Na ukitegemea watu wengine, watu wengine pia wataku influence katika yale maisha yako. Kwa hivyo ni lazima ufanye bidii ili kusudi upate ile financial independence, yani uweze kujitegemea, utoke katika ile adhabu na minyonyoro ya kuomba omba kwa watu kila wakati. Alafu F ya tatu ni F ya kwamba wewe uko famous, yani visibility, unaonekana, unajulikana, unatambulikana. Si vizuri mwanadamu kuwa katika kivuli cha mwanadamu mwingine. Ni muhimu mwanadamu awe na kivuli chake yeye mwenyewe na awe ana sifa za kukubalika katika jamii ili kusudi aonekane na aheshimike, awe famous. Na kuwa famous si lazima kuwa mwimbaji ama kuwa mwigizaji ama kuwa famous ni kwamba wewe unaathiri maisha ya watu wengine kwa chochote kile unachokifanya, kiwe ni kitu ambacho kinaleta impact katika mujtama. Na F ya mwisho ambayo ndio muhimu zaidi ni fear of Allah subhanahu wa ta'ala, arrasul hikmatu min khashyatillah, kwamba lolote lile ujue cha muundo msingi na cha juu zaidi ni kwamba kila unachokifanya unakitia katika mizani ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa na fear of Allah subhanahu wa ta'ala, every time decisions zako zitakuwa zinaelekeana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na hatua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akupe afya. Leo kama si wakati na klasi inaendelea na sijui nitapiga faini nikiingia. Ningelimuuliza mambo mengi ambayo kwamba jana alitugusia na nyinyi mkapata faida, lakini kwa sababu ya wakati tutasimama hapa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.